Karibu kwenye channel yako pendwa ya OKOA AFYA Medical Hub. Kwa jina naitwa Steven Kalonga, ni mshauri wa masuala ya afya ikiwemo mambo ya mifupa, miguu, bawasiri, pamoja na maambukizi ya virusi vya ukimwi na maradhi mengine. Lakini leo baada ya kuangalia video iliyopita, nilizungumzia kwa kina kuhusiana na wingi wa virusi wa mtu anayeishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kulikuwa kuna umuhimu gani wa mtu kujua umuhimu wa kujua kwamba anapaswa kuwa na wingi wa virusi wa namna gani mtu huyo aweze kuishi katika maisha yake. Kama bado hujaweza kuitazama video hiyo, unaweza kuicheck hapo kwenye description ukaitafuta, lakini pia kwenye description nitakuwekea linki na ukaweza kuipitia kabla ya kuja kwenye video hii. Leo nina swali ama mtu mmoja alikuja ofisini hapa na akaniuliza swali moja, ni kwamba hivi wewe mwanamke ambaye unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, unawezaje kumkinga mtoto asipate maambukizi ya virusi vya ukimwi? Inawezekana pia nawe ni mmoja katika watu ambao wamejiuliza hili swali. Una mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi lakini hajui jinsi gani anaweza kumkinga mtoto aliye tumboni kwamba asiweze kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Jibu ni rahisi sana na inawezekana kabisa kuzaa mtoto ambaye hana maambukizi ya virusi vya ukimwi hata kama wewe baba, wewe mama mnaishi na maambukizi hayo ya virusi vya ukimwi. Iko hivi, mtoto ili kuweza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kuna maeneo matatu muhimu. Eneo la kwanza ambalo mtoto anaweza kupata maambukizi ni tumboni kwa mama yake. Yaani wewe mwanamama ambaye ni mjamzito, utakaposhika mimba na ujue ni jinsi gani unaweza kumwambukiza huyu mtoto na jinsi gani unaweza kuepuka usimwambukize huyu mtoto. Eneo la kwanza lipo katika tumbo lako. Tunafahamu watoto wanaishi tumboni, ama kwa maana nyingine tunasema kwenye uterus, kwenye mfuko ambapo mtoto anahifadhika hapo. Sasa hapa ndipo mama unaweza kumwambukiza mtoto wako. Lakini unawezaje kumwambukiza mtoto huyo? Jambo la kwanza, kama wewe mama haujapima hali yako ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa maana kwamba haujui status yako ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi kuna uwezekano mkubwa ukamwambukiza mtoto huyo. Lakini pia kama wewe mama unajijua hali yako ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na haujaanza dawa, basi huko kwenye hatari kubwa ya kumwambukiza mtoto huyo maambukizi hayo ya virusi vya ukimwi. Sehemu ya tatu, kama wewe ulikuwa kwenye dawa, umeacha dawa na si mfuasi mzuri wa dawa, uko kwenye hatari kubwa ya kuweza kumwambukiza mtoto huyo maambukizi hayo ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo, hiwe umeanza dawa na au sio mfuasi mzuri wa dawa, basi unawezekana ukamwambukiza mtoto huyo. Aidha ulikuwa kwenye dawa na ukaacha dawa, basi kuna uwezekano mkubwa wa kumwambukiza mtoto huo. Lakini pia ni kama wewe mjamzito na haujapima status yako, haujui hali yako na una mimba hapo ulipo, basi una uwezekano mkubwa wa kumwambukiza mtoto huyo maambukizi hayo ya virusi vya ukimwi. Ili usiweze kumwambukiza ni kufuata ushauri wa mtoa huduma wako. Jambo la kwanza ni kupima hali yako. Pili, kutumia dawa kila siku kwa kufuata taratibu, sheria, miongozo na ushauri uliopewa na mtoa huduma katika kitengo hiko ama katika hospitali hiyo ambayo wewe umekubali ama umependekeza utumie dawa hapo. Utakapotumia dawa, uwezekano wa kushusha virusi ni mkubwa na uwezo wa kumwambukiza mtoto huyo utakuwa ni sifuri endapo utatumia dawa vizuri na mtoto yuko kwenye tumbo lako, basi unaweza kumkinga mtoto wako asiweze kupata maambukizi hayo ya virusi vya ukimwi. Kuhusu mambo ya wingi wa virusi vya ukimwi, utaitazama hiyo video, iko kwenye hiyo description, itafute. Nimeelezea kwa kina kuhusiana na wingi wa virusi na jinsi gani unaweza kufubaza virusi hivyo. Eneo la pili ambalo wewe mama unaweza kumwambukiza mtoto wako maambukizi ya virusi vya ukimwi ni wakati wa kujifungua. Watoa huduma wengi tumekuwa tukishauri wakina mama msizalie majumbani, zalieni hospitalini. Hasa wengi wamekuwa wakificha hali zao za maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo unapozalia nyumbani kuna uwezekano ukasababisha kukanika Kupasuka ama effect yoyote ambayo linaweza kutokea nyumbani. Kwa maana kwamba unapozalia nyumbani, hao wanaokuzalisha sidhani kama watakuwa wanajua hali yako ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Asilimia kubwa mmekuwa msemi kwa sababu ya kuogopa namna moja ama namna nyingine. Kwa hiyo ili kuepuka, njoo uzalie hapa hospitalini. Utakapokuwa hapa, watu wa huduma tutakuwa tunajua status yako kwa kina, tutajua jinsi gani ya kuweza kumsaidia mtoto wakati wa kujifungua, tutajua jinsi gani ya kumwanzishia mtoto kinga ama chanjo. Kinga hiyo itamkinga mtoto dhidi ya maambukizi hasa wakati wa kuzaliwa na wakati wa kuendelea kunyonya. Kwa hiyo ili usiweze kumwambukiza mtoto wako wakati wa kujifungua, ni vizuri kufika katika huduma za ukazalia hospitalini kwa watoa huduma ambao watakuwa wanajua wanamzalisha mtu wa namna gani, watatakiwa wanajua nini wafanye ili kuweza kumkinga mtoto huyo na yeye asiweze kupata maambukizi hayo ya virusi vya ukimwi. Sehemu ya tatu, kunyonyesha. Hapa ndipo kuna asilimia kubwa ya mama wengi kuweza kuambukiza watoto, almost ni kama 50%. Njia ya kwanza ni 15% na njia ya kwanza ni 35%, njia ya pili ni kama 25% na hii njia ya tatu ni kama 50% ama 45% ambapo unaweza kumwambukiza mtoto wako. Njia hii ya kunyonyesha ni kwamba sisi watoa huduma tunashauri wewe mama ambaye unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi upate elimu ya kina kuhusiana na namna gani unaweza kumnyonyesha mtoto wako. Ukweli ni kwamba mtoto anapaswa kunyonya si chini ya miaka 2. Sasa hapa ni makubaliano yako wewe na sisi watoa huduma kwamba unawezaje kumnyonyesha mtoto wako kwa kipindi cha miaka 2 bila kumpa kitu kingine chochote. Lakini tunashauri kwamba wewe mama unapotaka kumnyonyesha mtoto wako, kwanza lazima uhakikishe unakagua chuchu yako. Je, chuchu haina vidonda? Je, chuchu haina michubuko? Je, chuchu haina changamoto nyingine yoyote ambayo inaweza kusababisha wewe kuweza kumwambukiza mtoto kulitokana na michubuko iliyokuwa kwenye chuchu yako wewe mwanamama, au kutokana na michubuko iliyokuwa kwenye fizi za mtoto, hasa mtoto ambaye tunasema anakuwa na vidonda mdomoni. Je, unawezaje kumwepuka mtoto huyo siweze kumwambukiza maambukizi hayo ya virusi vya ukimwi? Kwa hiyo ni lazima ukubali kwamba wewe mama utakuwa tayari kumnyonyesha mtoto wako ziwa pekee kwa kipindi kisichopungua miezi 6. Hapo miezi 12 ni makubaliano yako wewe na mtoa huduma, lakini kwa kipindi kisichopungua miezi 6 mtoto anapaswa kunyonya ziwa lako. Kazi yako wewe ni kuhakikisha chuchu yako haina vidonda, haina michubuko wala haina changamoto nyingine yoyote. Hii itakusaidia kwa kiasi kikubwa sana ili kuweza kumkinga mtoto wako na asiweze kupata maambukizi hayo ya virusi vya ukimwi. Wakina baba wengi na washauri pia na akina mama, wakati huo wa kunyonyesha si vizuri sana kumruhusu mwenza wako aweze kutumia chuchu yako kama sehemu ya starehe. Ni vizuri chakula hiko kumwachia mtoto pekee ili kuweza kuepuka michubuko, vidonda ambavyo vinaweza kutoka kwa baba kuja kwenye chuchu, chuchu kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo mtoto ili asiweze kupata maambukizi, nendo njia ya kwanza ni kuhakikisha wewe mama umeanza kutumia dawa mapema na unatumia dawa ipasavyo ili virusi visije vikashambulia kondo la nyuma, na ndio sehemu ambapo mtoto anaweza kupata maambukizi pindi anapokuwa tumboni. Lakini pia tunashauri kwamba wewe mama usizalie nyumbani, njoo uzalie hospitalini, tutakupatia dawa kinga na tutajua jinsi gani ya kuweza kumzalisha huyo mtoto asiweze kupata maambukizi pekee. Tatu, kuhakikisha unafuata sheria na kanuni za unyonyeshaji bora, kuanzia mikao, milalo na kuhakikisha ni jinsi gani kwamba maziwa hayo yanaweza yakawa kwa usahihi na kuhakikisha mtoto wako kwamba anafika kliniki kila mwezi ili kuweza kupata ushauri kutoka kwa mtoa huduma ambaye tunaamini ataweza kukusaidia kwa kiasi kikubwa zaidi. Je, unafikiri katika njia hizi tatu, njia ipi ni ngumu zaidi? Labda weka komenti, leka maoni, weka swali.
Mara nyingi napenda kujifunza ama kufundisha watu kwa njia ya maswali. Kwa hiyo kama utakuwa una swali, kama utakuwa una maoni, kama utakuwa na ushauri, basi ni vizuri kuweka kwenye komenti, nami nikipata wasaa nitaweza kutengeneza maarifa mengine na nitakuwa natupia kama hivi, nawe utaweza kujifunza. Usisahau kufuatilia chaneli yako hii ya Steven na chaneli hii ya Okoa Afya Medical Hub ni chaneli ambayo inahusisha mambo mengi ya afya. Chao, tutaonana.